لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه ومن أقرضه جزاه ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamuomba, na kwake Allah twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote aliamua kukiuka kunako sheria ya Mola, naye Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote anayeweza kumuongoza. Imani itakayomsaidia binadamu Muislamu ni pale ataishi akafikia kufa akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, akiamini ya kwamba kunako ibada Mungu hakubali kushirikishwa na chochote, na akiamini ya kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mja wa Allah na ni mtume wake katika umma huyu. Ukifa uko na itikadi hiyo, ndio utafaulu siku ya mwisho. Ndugu zangu, nakusieni bila kusahau nafsi yangu, kila mmoja amche Allah ukweli wa kumcha, autafute ucha Mungu kwa hali zote. Pambana na nafsi yako, usiyatekelezi isipokuwa yale yanamridhisha Allah. Usia wangu wa leo kwenu, bila kusahau nafsi yangu, ninakuhusia ndugu yangu Muislamu, usijidanganye hata mara moja. Usikai unadanganyika, akili yako, fahamu yako ikakudanganya kwamba dini Uislamu ni kusali tu peke yake, au kwa lugha nyingine, usijioni unasimamisha sala, unasali sana, ukaona tayari wewe Uislamu wako uko sawa. Wala usidanganyike ukafikiria kwamba Uislamu ni kufunga, maana mawaidha mengi yako yanatoka, hutuba zimetoka jana nyingi, misikiti mingi, mashallah, Mungu awalipe makhutaba wetu, wanawahimiza watu wafunge saum katika mwezi huyu wa Shaaban, na hadithi ziko sahihi, lakini sikitiko, makhatibu wengi hawawaambii, hawawafunulii Waislamu nini malengo na makusudio ya swaumu. Dini inatutaka nini kunako swaumu? Malengo ni nini? Ma hiya nataiju siyam indana, matokeo ya swaumu kwetu yako wapi? Malengo ni kufunga tu, kula na kunywa na kujizuia na vyote vinavyoharibu swaumu. Hapo ndio kuna makusudio. Atakayepaelewa hapo, huyo akafunge. Lakini kama haujapaelewa hapo, usitegemee kwamba dini ni kufunga, usitegemee kwamba dini ni kusali, usitegemee kwamba dini ni kusoma Qur'ani sana au kuhifadhi Qur'ani sana, au dini ni kutoa sadaka sana mara nyingi, au dini ni kwenda umra nyingi au kwenda hija nyingi, au dini ni kukaa wakati wowote unamtaja Mungu mkinywa chako. Usitegemee kama ndio tafsiri yake sahihi. Au dini ukajidanganya kwamba ni kutembea na tasbihi ndefu, maana wako wengine kila sehemu utamuona, unamuona yuko na tasbihi, akihisi kwamba ndio Uislamu, akihisi kwamba ndio dini. Na wengine wameenda mbali, kila sehemu utamuona yuko na bakora, yuko na fimbo, akihisi kwamba ndio dini, akihisi kwamba ndio Uislamu. Na wengine ameona hatosheki, kama ni ndani ya gari lake amejaliwa kipandwa, hakosi mushafu au aya katika aya za Qur'ani amebandika. Na wengine katika majumba yao namkuta amebandika suratu Yasin au Ayatul Kursi Akiamini kwamba ndiyo Uislamu, ndiyo dini. Hapana, huyo sio Uislamu wala huyo sio dini. Lakini dini ni nini? Na dini natutaka tuweje? Na nini anachotaka Allah subhanahu wa ta'ala kwetu? Hayo tuliyoyataja siyo dini, lakini dini ni msimamo wako wewe. Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, ingawa mnasali sala za jamaa ambazo ni wajibu, lakini kila mmoja siku ya mwisho atakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa peke yake. Hatutaulizwa tukiwa jamaa. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu walaysa bainahu wa bainahu turjuman. Kila mmoja katika Waislamu siku ya mwisho Allah atamsemeza, Allah ataongea naye, na kati yako wewe na Allah, anasema Mtume, hapatokuwa mkalimani. Dini ni msimamo wako, dini ni uhusiano wako na wengine, muamala ya ibadallah. Wako Waislamu wengi wanasali, alhamdulillah, lakini kawachunguze kunako uhusiano wao wakoje. Wanasali lakini wakaidi, wanasali lakini wakabila, wanasali lakini wana kibri, wanasali lakini wanadharau, wanasali lakini wanajinyanyua, wanasali lakini wana roho mbaya, wanasali wana mifundo na wenzao, wanasali wana chuki, wanasali wanawanga, wanasali wanazini, wanasali wanaua, wengine wanatumia mpaka sumu, wanasali lihali wako na husda. Na nyote tulishaisoma hadithi mara nyingi, anna alhasada taakulu alhasanat kama taakulu naru alhatab, kwamba husda unapokuwa nayo inateketeza thawabu zako kama gisi moto unavyoteketeza kuni.